Tunazungumzia surua, tunazungumzia polio, tunazungumzia rubela. Ni magonjwa ambayo katika hali ya kawaida unaweza usiyaelewe sana, ni mpaka pale ambapo kutakuwa kuna intervention ya wataalamu wanaoweza kuambia hiki ni kitu gani. Hizi chanjo kama ninavyosema ni za muhimu sana, lakini sehemu kubwa umezungumzia huwa kuna kitu kinaitwa stereotype. Mara nyingi watu kuinterpret kitu negatively kulingana na kitu ambacho kinakuwa kimekusudiwa. Mtu anaweza akasema kwa nini tunampeleka tena mtoto akapata chanjo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ikawa associated na vitu ambavyo ukiviangalia vizuri vina clawback efforts ya Wizara ya Afya kwa upana wake katika kuwafikia hawa watoto ambao kimkoa na kitaifa tumekusudia waweze kufikiwa. Lakini zaidi, mganga mkuu wa mkoa, ni kupongeza na kushukuruni tena zaidi kwamba kampeni yetu hii nimeambiwa kwamba tutaanza tarehe 26, lakini zaidi itahitimishwa tarehe 30, ya kuhakikisha kwamba tunatoka front wote ili angalau watu wetu waweze kupata taaluma ya kutosha. Waandishi wa habari ni kichocheo kikubwa sana cha kupeleka taarifa kwa watu, na hili pia ningetumia mwanga huu kuwaasa pia waandishi wa habari namna ya kuwa na lugha nzuri inayoripotika na inayoeleweka kwa watu, ili waweze kuelewa vizuri kitu ambacho kinakusudiwa na kitu ambacho wazazi na walezi wanahitajika kukifanya kwa watoto wao. Lakini huku tukijua hili, lazima tutambue pia kwamba kuna watoto wetu wengine wanatoka katika mazingira magumu, huwa hawana baba wala hawana mama. Wanaweza kawa wanaelewa na watu ambao wakati fulani wanaweza sielewe umuhimu na thamani ya kumpeleka mtoto kwenda kupata chanjo. Kwa waandishi wa habari pia mkapaze sauti kwa wale watoto wetu wengine wote ambao hawana msaada wa kifamilia, ili angalau na wao waweze kuletwa kupata chanjo ambayo itasaidia kupunguza ama kuzuia kabisa magonjwa haya ambayo mwenzetu ametoka kuyawasilisha. Umezungumzia pia mchango mkubwa sana wa waandishi wa habari kama nilivyosema, lakini waandishi wa habari pia mna wadau mbalimbali, ambao wadau mbalimbali manake nyinyi kulingana na mnavyoandikia kwenye vyombo vyenu mtakuwa mnaangalia namna sahihi ya kuwafikia wadau mbalimbali, kama nilivyosema, kwa lugha inayoeleweka. Wakati fulani kwenye mambo ya msingi kama haya, epukeni lugha za kimitego, lugha ambazo utafsiri wake ni mgumu, kwa sababu hii ni taaluma. Unasema tu chanjo ya polio yahamasishwa, rubela na vitu vingine vya namna hiyo, itasaidia sana kuliko kuanza kuleta lugha ngumu ambazo tafsiri yake inawezekana pengine ikapelekea kukosekana kwa watu kuja kwenye chanjo. Hizi chanjo maana yake kwa lugha nyepesi bado ni gharama za madawa ambazo watoto wetu watapata chanjo. Sasa isitokee serikali kuwa imewekeza sana kwenye mapesa kwenye huduma hizi halafu watu wasitumie, na mwisho wa siku dawa kama tunavyoelewa haiwezi kukaa miaka 5, miaka 6, miaka mingapi, huwa ina muda wake wa kuexpire. Sasa ni vizuri ika expire kidogo, lakini nyingi ikawa imekwisha tumika na watu wakawa wamekwisha, kuliko ika expire nyingi alafu wengi hawajafikiwa, itakuwa ni failure kubwa sana.
Mimi naitwa Dr. Salum Manyata, mganga mkuu wa mkoa. Kama taifa tuna uzinduzi wa chanjo, kampeni ya chanjo ya surua, rubela pamoja na sindano ya polio inaitwa IPV. Kampeni hii kitaifa itafanyika kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30. Kwa leo tunakutana kamati ya afya ya msingi yani PHC ambayo mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Lakini pia baadaye tutakutana na wanahabari, ninyi wanahabari kwa ajili ya kuzungumzia namna ya kufanya hamasa ya chanjo hii ya surua, rubela pamoja na sindano ya IPV. Kama taifa tunaenda vizuri kwenye swala la chanjo na mkoa kwa ujumla. Kama sisi hapa tunatakiwa chanjo hii ya surua na rubela itafanyika kwa watoto wa kuanzia upande wa surua na rubela tuna chanjo ya watoto kuanzia miezi 9 mpaka miaka 4 na miezi 11, yani chini ya watoto wa chini ya miaka 5. Na tuna takriban watoto 311,000 ambao ni lengo letu la mkoa. Kwa hiyo tumeitana hapa kwa ajili ya kufanya uhamasishaji na kujulisha umma kwamba chanjo hizi zinatolewa kama kampeni, lakini mpango wa chanjo wa taifa unaenda vizuri. Kwa Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawapata watoto ambao wamelengwa wa miezi 9 mpaka miaka 4 na miezi 11 kwa chanjo ya surua na rubela. Lakini upande wa chanjo ya polio, yani IPV, tutachanja watoto kuanzia miezi 18 mpaka miezi 42.
Mimi naitwa Danford Barnaba, ni mratibu wa chanjo wa mkoa wa Mbeya. Tuna chanjo ya surua kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30, lakini pia tuna uzinduzi, maana kila ngazi, kata, tarafa, halmashauri, wilaya pamoja na mkoa na ngazi ya taifa wanatakiwa pia kufanya uzinduzi. Kitaifa kama tunavyojua au kama hatujapata taarifa, itazinduliwa Morogoro tarehe 26. Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu atakuwa mahali pale, lakini kama mkoa tutazindulia halmashauri ya Chunya. Na lengo la kuzindua ni kuhamasisha jamii, ni kama ile tunalolifanya sasa hivi. Sasa kuna athari ambazo mtu anazipata kama hajapata chanjo. Nafikiri tunaongelea ugonjwa wa surua na daktari ametoka kuongelea, lakini athari kubwa kabisa ambayo watu tunaiogopa ni kifo, maana ndio inakuwa ni athari ya mwisho. Ukiacha yale madhara madogo madogo ambayo mtu anayapata pamoja na athari zenyewe au dalili zenyewe za magonjwa ya surua. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema hivyo. Dalili za magonjwa ya surua ni kuzirudia kama daktari alivyosema. Kwanza mtu anakuwa na homa, na pia tukumbuke surua impati mtoto mdogo tu peke yake. Tunawapa watoto kinga kwa kuwa ukiwapa akiwa bado wadogo ndo kinga inakuwa ni kubwa zaidi, inakuwa na nguvu zaidi kuliko ukimpa mtu akishakuwa mtu mzima. Kwa dalili ya kwanza ni kwamba mtu anakuwa na homa, lakini cha pili anakuwa na vipele vidogo vidogo ambavyo vinaanzia usoni. Vikishatoka usoni vinaenda nyuma ya sikio, halafu vinasambaa mwili mzima na hasa kwenye tumbo kwa mtu wa umri wa aina yoyote. Lakini surua pia ikiwa kubwa zaidi inasababisha pia vidonda vya kooni, mtu anashindwa kula. Lakini ikiongezeka inafanya macho yanakuwa mekundu mpaka macho yanapata vidonda. Ikiongezeka inasababisha mpaka masikio yanapatwa na usaha. Hiyo ni surua. Sasa kutofautisha kati ya surua na rubela ni mpaka maabara, maana ni tofauti tu ya virusi, lakini dalili ni zile zile na madhara ni yale yale. Ndio maana hata chanjo ya surua sasa imechanganywa pamoja, inaitwa chanjo ya surua rubela.